Ni magumu sio mepesi aise. Bahati mbaya ikiwa ni kwamba hamna chuo wala taasisi yoyote inayofunza jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha kikamilifu, na ndiyo maana hata walioelimika na kubukua kiwango cha haja, wakiwemo madaktari shupavu, mawakili tajika na hata walimu wenye tajriba, wote wanasumbuliwa na vipengele fulani fulani katika maisha. Wataalamu na wajuzi wamejaribu kueleza maisha ni nini kwa misemo na nahau, kwa jazanda na istiari, kwa simulizi na mbazi, bila kufaulu. Lakini je, maisha ni nini? Maisha ni sawa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali kwenye foleni katika zahanati, wote wakisubiri kuingia ndani ili kumuona tabibu mkuu. Yupo anayefika pale zahanatini akawa na changamoto ndogo, hivyo basi akashughulikiwa upesi na kurudi zake nyumbani. Yupo vile vile anayeingia ndani akashughulikiwa upesi kutokana na ufupi wa changamoto zake, na hivyo basi asimuweke aliye kwenye foleni kwa muda mrefu kabla naye kuhudumiwa. Yupo vile vile anayeingia ndani akachukua muda mrefu sana kutokana na changamoto zake, na hivyo basi akawa amemweka yule anayemfuata kwenye foleni akamweka sana, na hivyo basi yule akahisi kukata tamaa na kurudi nyumbani na ugonjwa wake, ila akikumbuka madhila ya maradhi basi inambidi avumilie. Tangu hapo akikumbuka kwamba lisilobudi hubidi. Yote tisa kumi ni kwamba Mola ndiye tabibu mkuu anayeshughulika na hali zetu, na hili linatupa subira na stahamala, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu hali halali akishughulikia changamoto zetu. Tangu hapo tukikumbuka kwamba ganga ganga za mganga humlaza mgonjwa akiwa mwingi wa matumaini. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoiya, nikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Wa salam.